Sikiliza, neno mwaka mpya sio mabadiliko ya namba tu. Maana wengine wanafikiri kwa sababu imebadilika toka 2025 kuwa 26, anafikiri tu ni mabadiliko ya namba. No, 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 no. Sikiliza, sikiliza, neno mwaka mpya sio mabadiliko ya namba tu, bali inahusisha mambo manne. Mambo mangapi? Mambo manne. Jambo la kwanza inahusisha maono. Hebu sema maono. Maono ni macho, uwezo wa kuona. La pili inahusisha shauku, ile hali ya kutaka, nia ya kutaka kufanya jambo. Tatu, inahusisha kitu wanaita tathmini. Wewe mbona niangalia? Andika, usiniangalie tu, andika. Cha tatu, tathmini. Nne, mageuzi. Mambo manne: moja, maono; mbili, shauku; tatu, tathmini; nne, mageuzi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini maono? Ni lazima uwe unaona unakoelekea. Mimi nikiongea haya niliyoongea haya ni kwa sababu ninaona tunakokwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Ninaona tunakokwenda, narudia, ninaona tunakokwenda. Kwa hiyo siripuki tu. Mwaka mpya sio mabadiliko ya namba, ni lazima uwezo wako wa kuona ubadilike pia. Huwezi kuwa na maono yale yale uliyotembea nayo miaka 10, miaka 5, miaka 2, mwaka jana. Hata jinsi unavyoingia kusali hapa kila siku, ni lazima uwezo wako wa kuona ubadilike. Bwana asifiwe. Kwani Mungu amekoma kuwaonesha watu mambo ya kufanya? Mungu amekoma kuongea na watu? Kama hakuna watu kuona, manake Mungu amenyamaza. Lakini kama Mungu bado yuko kazini, ni lazima uwezo wa watu kuona ubadilike. Lakini ile hali, ile shauku ya kutenda, shauku ya kutaka kuwa fulani. Sikiliza, huwezi kuwa unavyotaka kesho nje na kile kinachoota moyoni mwako. Sa kesho ya mtu inajengwa na leo. Leo unataka kuwa nani kesho? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mgeukie jirani yako, mtazame usoni. Unataka kuwa nani kesho? Muulize leo unaona nini? Ya, asante sana. Tathmini. Tathmini yani kuji evaluate wewe mwenyewe, unajitathmini wewe mwenyewe. Kuna mtu tangu ameanza safari ya wokovu, badala ya kwenda hivi anajikuta yuko. Kwa nini? Kwa sababu kila mwaka unavyoanza haoni, hakuna shauku, hakuna tathmini, eh? Anaenda tu. Ni lazima utathmini kwenye kuona, kwenye shauku, kwenye tathmini, ndiyo panazaa mageuzi au mabadiliko. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa na mabadiliko kwenye maisha yako kama huwa hujiulizi, hivi haya maisha yanayoishi ndiyo yenyewe, eh? Hii safari inayotembea ndiyo yenyewe? Mimi nikiongea nilichoongea leo ni kwa sababu kila mwaka natathmini kwamba hivi kanisa hili linaenda mbele au liko pale pale au linarudi nyuma. Ninakuta wakati mwingine tunakimbia kwa kasi siyo ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza nikwambie, kwenye maisha hakuna vitu vinabadilika, ni lazima wewe uanze kubadilika. Mungu hawezi kufanya vitu ambavyo havijaanza kuota ndani yako. Tuko pamoja? Tunalazimika tuwatolee mifano watu ambao wameamua kuikanyaga Yordani kwa sababu wanaweza kumsaidia hata mtu mwingine kuvuka kwenye eneo mahali alipo. Nilikuwa nazungumza na wachungaji wangu juzi, nikawaambia mnajifunza nini? Juzi tu hapa tulikuwa na kikao hapa siku ya Ijumaa, nikaambia mnajifunza fundisho gani? Kuna mtu mahali alipo kwenye huduma anakuambia tangu nimeanza hii kazi hata mtu akunipa shilingi 2,000 hayupo.
Pastor, umeitwa na Mungu na hii kazi ya Mungu inafanywa na watu, huifanyi peke yako. Ndio maana kina Elia kunguru wote walileta nini? Sasa wewe uko unafanya kazi ambayo hakuna hata anayeguswa. Sisi tulipokuwa tunajenga hapa, si hata Waislamu walileta hela amkumbuke? Wengine walikuwa natukuta hapa wanaguswa kutoa vitu. Ndiyo, kwa sababu hii ni kazi kwa nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Si ni ya Mungu? Sasa unakuta mtu yuko miaka 7 hata 100 hakuna mtu anaenda. Jitathmini, ni kweli ni Mungu amekuita au umevamia? Na kama Mungu amekuita, kwa nini iko hivyo? Maana yake inawezekana roho ulioibeba imezuia hata baraka zingine kuja kwenye maisha yako. Sasa baraka zingine ni za kung'ang'ania, kama Yakobo alimng'ang'ania yule malaika mpaka tunasoma mpaka akauletea shida mguu. Kwa hiyo baraka ikija kwa Yakobo mpaka amebarikiwa, na leo Israeli hiyo ndio sasa inatikisa dunia. Sikiliza, sio jambo la kawaida. Yakobo aling'ang'ania ile baraka kwenye maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tathmini ni muhimu kwenye maisha, lazima utathmini, uangalie unakoenda. Sikiliza neno umaskini. Umaskini ni pamoja na wewe kuanza mwaka mpya katika hali ile ile mbaya, kiroho, kifikra, kiuchumi, maono, malengo, mbinu, mikakati na mengine yanayofanana na hayo. Neno umaskini ni pamoja na wewe kuanza mwaka katika hali ile ile mbaya kiroho, kifikra, kiuchumi, malengo, maono, mipango, mikakati na kadhalika. Umaskini wa mtu hautazamwi kwenye kipato tu. Umaskini wa mtu unapimwa katika maeneo mengi. Hakuna vitu vinazaliwa kwenye maisha ya mtu asiyejiuliza. Hata kwenye maisha ya kawaida ni lazima ujiulize, kwa nini wenzangu wanajenga, mimi niko hivi hivi? Kwa nini wenzangu wanafanya hiki, mimi niko hivi hivi? Lazima ujiulize, kwa sababu hii dunia hii ni bustani au shamba ambalo Mungu ametupa. Hakuna aliyeandikiwa fulani kupata halafu mwingine akakataliwa. Hapana, ila kuna mahali ni lazima wewe uhusike. Bwana asifiwe. Sikiliza, kuanza mwaka katika hali ile ile duni kiroho, kifikira, kiuchumi, malengo, mbinu, mikakati na mengine yanayofanana hayo ni dalili mbaya inayoweza kuleta kifo cha kiroho, kimwili, kiuchumi na mambo mengine yanayofanana hayo. Kama mtu anakuwa hajitathmini, haoni, hajiulizi maswali, hii hali inaweza kumletea kifo kwenye maisha yake. Sasa tunapozungumzia kifo, kifo ni cha aina nyingi. Kifo ni cha aina nyingi. Hata wachungaji wasiojitathmini anabaki tu anapuyanga kwenye huduma, lakini vitu vilishaharibika kwenye maisha yake. Lazima ujiulize. Hata mshirika lazima ujiulize, hivi maisha yangu ya kiroho hivi nilivyo ndivyo yanavyotakiwa kuwa? Kwa nini nalala bila kuomba? Hivi Mkristo aliyeokoka anaishi kama mimi? Kwa nini sisikii kumtumikia Mungu? Shida ni nini? Ni lazima ianze na wewe. Mungu hakupi vitu ambavyo hujaanza kuviwazia. Lazima uanze kufikiri.